Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na leo kama bado hujasubscribe na bonge moja la taarifa ambayo nataka nikwambie. Kwanza subscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, bonyeza maandishi mekundu yameandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele itakayokujia sehemu ya all notification, na katika mitandao ya kijamii tufuate kwa jina la hilo hilo la Hatua TV. Instagram na Facebook page yetu unaweza ka like kwa jina la Hatua TV. Ayawi ayawi ni kama yamekuwa, ilitamkwa kama utani, watu hawakuchukulia serious kwa sababu aliandika kwenye Insta story wakajua ni issue ya kawaida na huenda mwamba asiwekee nguvu zaidi, lakini guess what, haikuwa hivyo. Jamaa yuko serious na hiki ndicho alichokizungumza. Harmonize Single Again World Tour ni moja kati ya tour ambayo aliahidi kuja nayo siku za hivi karibuni kwamba itakuwa ni tour ya kidunia sasa ambayo ameita jina la Single Boy. Kwa nini Single Boy? Nadhani inaweza ikatokana na ule mzizi wa nyimbo ambayo imeenda sana duniani kwa sasa, ile Single Again ambayo ni ya kwake yeye mwenyewe Harmonize. Sasa rasmi ametoa schedule ya Single Again World Tour, ratiba itakavyokuwa, atatembelea nchi gani, mabara mangapi, na ikitoka hapo anaenda wapi, itafanyika lini na tarehe ngapi. Basi twende sambamba kwenye hii video. Bwana Harmonize ameweka wazi kabisa, na ni siku chache tu mara baada ya kutangaza show ambayo atakuja kuifanya Ulaya na baadhi ya wasanii ambao nilikutajia, lakini kama umesahau usikonde, nitakukumbusha hapa hapa itafanyika wapi, atakuwa na nani na itakuwa ni siku gani. Lakini leo acha tuanze na hii ambayo inasomeka Single Boy World Tour 23, kwa maana ya hii ni tour ya ulimwengu ya Harmonize ambaye ndo anajiita Single Boy ndani ya mwaka 2023. Jumamosi ya Aprili 29 atakuwa Phoenix, Arizona, ambayo hii iko Marekani. Tunafahamu kwamba hii ni eneo ama ni state ambacho alianza nacho hata kwenye tour yake ile ambayo alikuwa ameenda mwaka juzi, mwaka 2021, alianzia huku Phoenix, ambako kiuhalisia ni sehemu ambayo alipata mafanikio na disappointment vile vile. Lakini Saturday inayofuata ya Mei 6, kwa maana ya mwezi wa 5 tarehe 6, mwamba atakuwa sehemu ambayo inaitwa Indianapolis, ikiwa ni huko huko Marekani, Indianapolis. Tunafahamu kuna Minneapolis na stuff kama hizo, lakini tarehe 6 mwezi wa 5 atakuwa Indianapolis huko Marekani. Lakini kilichofuata tena ni Friday May 13. Tarehe 13 mwezi wa 5 atakuwa Seattle, Washington DC. Hii tunafahamu ndo mji mkuu wa Marekani. Pale atakuwa na show tarehe 13 ya mwezi wa 5. Na Jumapili tarehe 14 atakuwa Phoenix tena, anarudi Phoenix kwa tarehe 14 ambayo itakuwa ni mwezi Mei. Kumbuka anaanza Jumamosi ya Aprili 29 hapo hapo Phoenix, lakini anakuja kurudi tena tarehe 14 ya mwezi wa 5. Baada ya hapo ni siku 5 tu ambazo atakaa idle, then tarehe 20 ndo atakuwa kwenye ile show kubwa ya pale London Uingereza ambayo ataifanya tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2023. Then Ijumaa itakayofuata ya tarehe 26 anarudi tena Marekani, eneo linaitwa Dallas Show. Hapo ndipo ambapo ataperform tena kupitia show yake hiyo, I mean tour yake hiyo ya Single Boy World Tour. Lakini baada ya tarehe 26 mwezi wa 5 kuperform Dallas, atashuka tena maeneo ya Boise huko huko Marekani. Itakuwa ni Mei 27 ya mwaka 2023 Jumamosi, kwa maana ya tarehe 27 mwezi wa 5 huko huko Marekani ambayo sehemu anaitwa Boys. Lakini mwezi wa sita wote amededicate Canada, bado hajaweka specific date kwamba itakuwa ni tarehe ngapi, hajaiweka wazi. Lakini mwezi wa saba, kumradhi, mwezi wa sita wote June atakuwa Canada, na Julai mwezi wa saba atakuwa Ulaya, bado pia haijawekwa wazi ni maeneo mangapi, na Agasti atakuwa Afrika. Nadhani kwa atakuja kumalizia mwezi wa nane barani Afrika. Ni eneo na ni ratiba ambayo inamuonyesha ni kwa kiasi gani mshikaji anaweza kawa busy kutoka mwezi wa huu wa nne, mwishoni mwa mwezi wa nne mpaka tarehe I mean mpaka mwezi wa nane mwaka 2023. Hiyo ndiyo ratiba yake inavyojieleza bwana Single Boy Harmonize, na ndivyo ilivyo. Kwa ishu ya sehemu ya Uingereza, nadhani nilisha kujulisha hapa, labda kwa kukukumbusha tu show itakuwaje na itakuwa wapi. Harmonize alitujuza kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba moja kati ya shows ambazo anatarajia kuzifanya hivi karibuni ni hiyo show ambayo ataifanya kule maeneo ya Uingereza, na hii imepewa jina la kuwa itaitwa ni Harmonize and Friends shows, ambayo anasema aliandika kabisa kwamba London tunaifanya hivi kwa sababu itakuwa ni big shows ambayo itakuwa ni East meets West meets West, ambayo inakuwa ni concert itakayomhusisha Harmonize na marafiki zake. Itakuwa ni tarehe 20 Jumamosi mwezi huu hapo ambao umewekwa wazi kabisa wa tano kule siku ambayo ataieleza huko Uingereza. Na alisema ni moja kati ya shows ambazo yeye anatarajia kuwa na marafiki zake tofauti tofauti, na waliainishwa hapo marafiki ambao atashirikiana nao. Kuna Blues Melodies, lakini pia kuna Ben Soul pamoja na Nviiri Mario atakuwepo, Spice Diana, Young Scares kutoka Nigeria atakuwa nao, Ibra, lakini pia kutakuwa na Khaligraph Jones, huku pia Bongo DJs wakiwa wanaongoza shows na mambo kadha wa kadha. So utakuja kugundua ni kwa namna gani Mwamba amejizatiti kwenye hizo show. So tarehe 20 katika show ambayo ataifanya huko Uingereza ni moja kati ya kitu ambacho kitampa nguvu, sababu kwanza inafanyika eneo ama maeneo ya Uingereza huko huko katika ambalo ni jiji tuseme linaloibeba Uingereza, London, moja kati ya videos, I mean, moja kati ya maeneo makubwa na ya kuvutia kisawasawa. Of course tunamtakia kila lenye heri kwenye hiyo world tour yake, lakini pia kwenye concert kubwa inayoenda kufanyika Uingereza ya East Meets West Africa, ambazo kutakuwa na watu kibao kama ilivyojieleza, ma DJs kibao, lakini pia na wasanii tofauti tofauti ambao Harmonize atashirikiana nao akiwemo Harmonize, Marioo, Jux mwenyewe, Ibra, lakini naona akaongezwa tena Maua Sama pale. Kwa hiyo itakuwa ni moja kati ya shows ambazo kwa namna moja ama nyingine zitakuwa ni kubwa na za kusubiriwa kwa muda mrefu. Kuna sehemu nimeona bwana, unajua kila jambo linapofanyika alikosi criticism. Wanasema Harmonize ameita hii world tour badala ya kuita intercontinental tour kwa sababu amepita katika mabara matatu tu. Ni Amerika ya Kusini ambapo imewakilishwa na Marekani peke yake, ni nchi moja. Amerika Kaskazini ameigusa Canada, Ulaya kaigusa Uingereza, lakini na Afrika. Kwa ni maeneo machache tu ambayo atatembelea. Mna kipi cha kuzungumza? Mimi si Harmonize kumjibia hili, lakini naamini kwenye show yake yeye amesema hii itakuwa ni show na tour ya ulimwengu. Hatua TV with you everywhere.